Walimu. Dr. Samia, walimu safi!
Safi.
Mheshimiwa mbunge safi!
Safi.
Mkurugenzi oye!
Oye!
Viongozi wa kamati ya siasa wilaya safi!
Safi.
CWT moto moto!
Moto.
CWT moto moto!
Moto.
Walimu moto moto!
Moto.
Tunasema moto moto, walimu moto moto!
Moto, moto.
Asante sana ndugu katibu tawala wa wilaya, kaimu katibu tawala wa wilaya, na uwepo wa viongozi wote wa Mapinduzi ambao hapa mkiongozwa na katibu wa CCM wilaya. Tuna kamati ya siasa hapa, wajumbe, lakini tuna viongozi wengine wa chama. Uwepo wa mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Pwani, amechachuka kabisa mzee, wala huwezi kumzania. Lakini vile vile natambua uwepo wa mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya hii ya Mafia, mkurugenzi mtendaji ambaye ni kaimu wetu ambaye ni afisa elimu sekondari. Natambua uwepo wa katibu wa CWT mkoa huu wa Pwani. Simama yangu kwanza wakuone tena. Mmemwona huyo katibu eh? Amehamia, nimefanya naye kazi sana. Akasema hapa nilikuwa mimi mkuu wa wilaya Newala, yeye alikuwa ni katibu wa CWT mkoa wa Mtwara, na alikuwa anajua jinsi ambavyo tumechachuka tukiwa kule Newala.
Sana sana.
Tulikuwa tuishi shughuli sisi, bandika bandua. Naona sasa mkoa tutawamishia Mafia sasa. Tumefanya kazi vizuri, mpeni ushirikiano, ni jembe kweli kweli, na huwa hakosagi shughuli, na yeye amechachuka kweli kweli. Natambua uwepo wa kamati ya usalama ya wilaya ambayo ipo hapa kutusapoti na kushiriki kwenye kongamano hili. Waheshimiwa madiwani wote ambao mpo hapa, natambua uwepo wenu. Lakini vile vile nitakuwa sijitendei haki na simtendei haki Mariam. Mariam, njoo usimame hapa. Mariam ndiye mwandaaji, ameshiriki pamoja na wenzake, lakini yeye ndo alikuwa kinara. Kama ambavyo amesema kwenye hotuba yake mwanzoni, alinisumbua sana sana sana. Kila akija namwambia, mwanamke unaweza, kapambana, nataka mchachuke, chachu chachu. Yaani ikiwezekana muweke ndimu hata embe bichi. Hapo vipi?
Walimu!
Yaani Mariamu na wenzako mmeweza. Walimu mmeweza. Hongera sana, na naomba sana mpe ushirikiano, mpendane, lakini vile vile msapotiane. Sana Mariamu, Mungu abariki sana. Maana tutaishia kwenye kongamano hili, tutaendelea mengi na mengi. Sawa. Lakini vile vile natambua uwepo mwalimu, lakini anatokea Mafia, lakini kiongozi wa mkoa, yule kiongozi wa wanawake walimu. Mmemwona huyo? Nani Sharifa eh? Pigeni makofi. Naombeni tumpe ushirikiano sana. Lakini kuna ndugu yangu hapa leo hajaja, anaitwa Maria Mpunga. Yupo kwenye, ni katibu wa walimu wanawake mkoa eh? Katibu wa wanawake walimu wanawake mkoa. Yule ni ndugu yangu mimi kabisa. Na huaga tunachachukaga. Kama nafikiri mnamjua alivyochachuka eh? Kwa hiyo ningetamani leo angekuwepo, lakini anauguliwa. Mama yake mzazi anaumwa na amelazwa. Na mimi hapa nina safari ya kwenda huko pia kumuona kwa sababu ni ndugu yangu pia. Lakini Mungu amsimamie apone, apone haraka. Lakini ndugu zangu, natambua pia wa yule kiongozi kijana wa vijana. Natambua uwepo wako na nimekuona umekuja hapo umetunza, nikasema safi, vijana wako juu. Natambua uwepo wa walimu wote kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, lakini nimeambiwa kuna kiongozi wa walemavu, walimu walemavu yupo hapa. Natambua uwepo wako, asante sana, makofi kwake.
Naishiwa maneno ya kusema kwa sababu mmevuka lile lengo ambalo nilitarajia. Mmevuka lile lengo. Yaani walimu leo mmefunika kwa kifupi.
Piga piga
Walimu oye! MC oye! MC huyu anamtendeaga haki sana. Vizuri.
hata makofi shindwa basi.
Yuko vizuri.
Asante sana mama.
Ndugu zangu wote ambao mmeshiriki kwenye kongamano hili, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya kutupa pumzi mpaka siku hii ya leo. Kwa sababu hii ni neema yake Mwenyezi Mungu ambaye amepanga mimi na wewe mpaka leo hii tuwe tunaendelea kuishi na tunaendelea kupumua na tukiwa na afya njema. Lakini vile vile napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutujalia na kutusaidia sisi wanamafia, kutusaidia mambo mbalimbali, hasa kabisa kuwajali watumishi katika kada yetu ya walimu, lakini vile vile kuweka miundombinu ya walimu vizuri kama nyumba za walimu, madarasa, kuwapandisha walimu madaraja na mengineyo. Lakini vile vile kwa kutuongezea watumishi wapya. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi ambao mmeweza kunifanya mimi leo kuwa mgeni rasmi hapa. Mngeweza kusema yoyote angeweza kuja hapa akawa mgeni rasmi, lakini mkaona huyu Mangosongo huyu aje hapa ashiriki na sisi. Asanteni sana. Lakini vile vile napenda kuwapa pole sana kwa kufiwa. Wakati tunaendelea kutoa matendo ya huruma kule, tulipata taarifa kwamba katibu wetu wa CWT wilaya afiwa na mke wake na amefariki leo hii pale hospitali ya wilaya. Nafikiri tulishasimama kumwombea, lakini Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini vile vile ampe nguvu mume yule, awape nguvu watoto, ndugu na jamaa katika kipindi hiki kigumu, awape na uvumilivu zaidi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa kongamano hili ambalo limefana sana. Hongereni sana waandaaji, lakini vile vile hata waalikwa walimu niwaambie mmependeza sana. Yaani kila mmoja. Kulikuwa na wimbo zamani kwa sisi wahenga tulisema t-shirt na jeans kila mmoja anapendeza, si ndio? Lakini kumbe hata hii sare yetu ya kitambaa hii kila mmoja anapendeza, kila mmoja. Kwa kila mmoja amwambie mwenzake kwamba umependeza. Mgeukie mwenzako, mwambie umefunika, umependeza kweli kweli. Na nilichogundua walimu hatunaga shombovu.
Hey!
Ndugu zangu, hili kongamano kashasema mtayarishaji kwamba lina lengo la kutukumbusha majukumu. Majukumu yetu kama walimu, majukumu yetu kama wazazi, majukumu yetu kama walezi. Na watu wa mada mbalimbali hapa wamezungumza. Lakini pia linatuunganisha sisi pamoja. Leo hii mwalimu wa Baleni labda alikuwa Juani na mwalimu wa Kilindoni au Kitomondo. Lakini kongamano hili linatuunganisha sisi pamoja. Lakini vile vile linatufanya pia tubadilishane mawazo. Tunapokutana tunabadilishana mawazo mbalimbali, lakini tunapeana mbinu mbalimbali. Tuna mbinu nyingi wanawake, mbinu za kibiashara kama Mango alivyosema, lakini vile vile kuna mbinu zetu nyingine ambazo tunazijua hapo vipi. Lakini vile vile tumetoka out. Yule mwalimu wa Kanga ambaye anatoka Kanga, yule anatoka Bweni na sehemu nyingine Kirongwe na hata hapa Kilindoni. Kitendo cha kutoka kuja kwenye kongamano kama hili kukutana na wenzako na nini, hapa tayari umetoka out. Na nyingine ile ya usiku ndio itakuwa ni balaa. Ndugu zangu walimu, sisi wanawake kama ambavyo mwenyekiti wa UWT wilaya amesema, kina mama tikisa. Akisema tikisa ina maana unatikisa hivi. Hebu ni kina mama tikisa, yaani unatikisa. Sawa? Hebu tikisa, kina mama tikisa, tikisa. Umeona eh? Unajitikisa kidogo, kutetemesha mwili. Sasa sisi kina mama ni jeshi kubwa. Na kama ni jeshi kubwa, Tunajua tunapokuwepo sisi hakiharibiki kitu, na ndio maana tunaweza kumweka kiumbe binadamu tumboni kwa muda wa miezi 9 na tukamtoa akiwa ana hema vizuri kabisa. Lakini vile vile sisi katika majumba yetu ndio ambayo tunafanya malezi, ndio tunawalea watoto wetu, lakini vile vile ndio tunawalea waume zetu. Wewe mwalimu una kazi kubwa, una kazi ya kuhakikisha kwamba wanafunzi shuleni wanaelewa. Mwajiri wako ambaye ni afisa elimu na mkurugenzi na afisa utumishi wanakuelewa na wanafanya kazi vizuri, lakini nyumbani mume akuelewe wewe kama mke, lakini watoto wakuelewe wewe kama mama. Na wanaume wanategemea sana nyumbani kwetu. Kwa hiyo tusibezi sana kwenye kufundisha huku au kazini tukasahau majukumu ya kwenye familia, tukawasahau waume zetu, tukawasahau hata namna gani ya kuweza kuboresha nyumba zetu. Nikisema kuboresha nyumba zetu, nafikiri mnanielewa na mama hapo vipi? Hakikisha kwamba zetu kwenye mstari. Tukisema kwenye mstari, wanakuwa nadhifu. Ukiacha unadhifu, wanapata yale mahitaji yote ambayo sisi kama wake tunawapatia. Hapa afisa ustawi wa jamii amezungumza sana swala la ukatili wa kijinsia, akasema ukatili wa kihisia, akasema wanaume pia wanafanyiwa ukatili. Unafikiri wanaume ukatili huo wanaweza kufanywa na wanaume wenzao, lakini pia wanaweza wakafanyiwa na sisi wanawake. Kitendo cha wewe kumkatalia tendo la ndoa mume wako, umemfanyia nini? Ukatili wa kijinsia. Utamfanya atoke, aende akabake, aende akafanye mambo mengine. Mengine tutaongea usiku. Hapo vipi?
Hapo sawa mama.
Lakini vile vile kwenye malezi ya watoto, watoto kama ambavyo wameshazungumza, sisi ndio ambao unajua mtoto huyu unamgusa kwa mkono, unajua kwamba ana